A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa nurina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Leo tunaingia mabhathi nyingine, mabhathi ya at-tasdiqati. Baada ya kumaliza mabhathi ya tasawurati, leo tunaingia mlango mpya kabisa ambao tunaingia katika masala ya at-tasdiqati. Tunaanza na somo ambalo linalokwenda kwa anwani ya al-istidlalu. Istidlali ni nini? Istidlali maana yake ni uthibitishaji. Inawezekana mnagombana watu wawili, mtu akakwambia thibitisha nani mgomvi. Sasa kule kuthibitisha, msamiati wetu tunasema ni al-istidlalu. Istidlali maana yake huwa iqamatu dalili ala al-matlubi, ni kusimamisha dalili au uthibitisho kwa yule anayetakiwa au kwa kile ambacho kinachotakiwa, kwa yule ambaye anayetakiwa uthibitisho. Al-istidlalu nawani, uthibitisho unagawanyika sehemu kuu mbili. Uthibitisho kwanza tunasema mubashir, na aina ya pili ghairu mubashir. Tutakuja kusoma uthibitisho mubashir wa moja kwa moja na uthibitisho mwingine ghairu mubashir, si wa moja kwa moja. Unatoa uthibitisho lakini wenyewe unauleta katika njia si wa moja kwa moja bali wa kimzunguko. Hebu tuone ndo nini shekhe wangu. Alistidlalu mubashir iqamatu dalili ala almatlubi mubashira, kusimamisha dalili kwa yule kwa mtakiwa moja kwa moja, unasimamisha dalili. Mfano umegombana na mtu ukamwambia bwana wewe utakufa. Mfano ukasema Zaidu ya mutu, Zaidi atakufa. Mimi nasema watu wanakuambia leta ushahidi kwamba Zaidi atakufa, sababu ni nini mpaka afe? Sasa wewe unaleta uthibitisho wako kwamba Zaidu atakufa. Sasa unasemaje? Unaanza kusema Zaidu insanu, Zaidi ni mwanadamu, wa kullu insani yamutu, na kila mwanadamu atakufa. Kwa maana hiyo Zaidu yamutu, Zaidu lazima atakufa. Umeona uthibitisho wako huu unakuwa mubashir wa moja kwa moja. Tuko sawa sawa eh? Okay. Sasa al-istidlalu ghairu mubashir. Istidlalu ghairu mubashir ni nini? Ni iqamatu dalili ala lazimi al-matlubi, kusimamisha dalili kwa kitu ambacho kinacholazimiana na yule matlubi, yani biitiyani alqadiyati al-ukhra aqsu al-awwal, kwa kuleta kadhia nyingine kabisa kinyume na ile ya kwanza, walakinna bainahuma talazumu, lakini kati ya kadhia ya kwanza na kadhia hiyo nyingine ulioleta wewe kuna talazumu, ai tawafuku, kuna kuwafikiana, vitu hivyo vinalazimiana. Ndio nini? Kwa mfano upo katika ugomvi huko, mnabwatizana bwatizana hapo, au mpo katika malumbano ya hoja, likaja swali ukaanza kuulizwa, wewe unaamini roho ipo au hamna? Arruhu maujudu wala la, roho ipo au hamna? Kadhia ya namna hii ukitaka kusema utafute dalili za kiakili uweze ukapata jibu. Hakuna, hata ufanye vipi uweze ukathibitisha kwamba roho ipo. Sababu atakuuliza tuoneshe roho inakaa wapi, utajibu nini? Jicho litakutoka. Fahadhi alqadhiya, qadhiya namna hii la yumkinuna liithbat biwujudi ruhi, haiwezekani sisi kuthibitisha hata kwa panga kwamba roho kweli ipo. Hata ufanye vipi uweze kuthibitisha. Sasa kadhia hii ukitaka kuthibitisha kwamba roho ipo, unatakiwa ulete kadhia nyingine ambayo inayopingana na hiyo. Vipi? Utasema hivi, arruhu ghairu maujudi. Basi ushamjibu ule jamaa. Utasema roho haipo. Kwa mantiki hiyo ni nini? Hapa kuna vinyume viwili vimekutana, kati ya roho ipo na roho ambayo haipo. Maana yake hapa katika kadhia mbili kuna moja itakuwa inasema kweli. Hivi kiakili kweli roho hakuna? Ipo. Kwa mantiki hiyo kati ya kadhia mbili hapa moja lazima itakuwa inasema kweli. Kivipi? Ukisema arruhu ghairu maujudi, wale wote waliokuwa pale lazima wataguna pale, watasema Maana yake ndio ushamjibu kwamba roho fanya nini? Roho ipo. Sio, umenielewa? Yaani kuna kadhia nyingine Majawabu yake hutakiwi kuanza kuambatana kutafuta aya, kutafuta hadithi, kutafuta nini. We kazi yako ni kuleta kinyume na ile kadhia. Basi kwa kitendo cha kuleta kinyume chake tayari unakuwa moja kwa moja ushamjibu ule jamaa. Unakuta jamaa huyu jamaa mjeuri tu. Kwa hiyo fahadhi alqadhiya la yumkinuna alithbatu biwujudi ruhi, falidhalika na'ti biqadhiyatin ukhra, tutaleta kadhia nyingine aksa alawali, kinyume na ile kadhia ya kwanza, walakinna bainahuma talazum, kati ya kadhia ya kwanza na ya pili kuna talazum. Mfano neno maujud linalazimiana na neno ghairu maujud. Tumeelewana vizuri? Mithalu arruhu ghairu maujud. Kwa hiyo famustahilu, mustahili ni vigumu an yasduka maa, kadhia zote ziseme ukweli hizi. Falazimu wahidu minhuma sadiq wa thani kadhiba, lazima moja itakuwa inasema ukweli na nyingine itakuwa inafanya nini? Inasema uongo. Fahuna, hapa sasa wasalna ila aljawabi sahihi bitawassuti alqadiyati alukhra, tutakuwa tumelifikia jawabu sahihi kwa kuleta kadhia nyingine. Umeshaelewa vizuri? Sijui unanifahamu hapo? Yani huyu jamaa kaleta kadhia yake mezani hapa, mimi nasema roho hakuna. Sasa ni yake anataka kusumbua tu watu hapa. Sasa we mtu kama huyu usipate na tabu. Kadhia kama hii ukitaka kumjibu, wewe lete nakidhi yake, kinyume chake, tumwambie roho haipo. Basi ushamjibu roho kwamba ipo. Maana yake kadhia mbili hizi zote haziwezekani ziseme ukweli wala ziongope. Maana yake kati ya kadhia hizi moja lazima itakuwa inasema nini? Inasema kweli. Ndio maana yake anakusudia hivyo. Okay. At-talazum. Talazumu ni nini? Maana talazumu kullu wahid yatawaqafu ala al-akhar, yani kila kimoja kinahitajia chengine. Yani ukisema mbele basi kinachofuata nyuma, juu kinachofuata nyuma, yani kuna talazum. Mithlu kalimati mawjud mukabilu ghairu mawjud, kama tulivyosoma hapa. Aqsamul qadhiya al-mubashir, vigawanyo vya qadhiya ambayo ni mubashir. Qadhiya mubashir inagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza alqiyas, alistiqra'u, tamthili. Tutakuja kusoma qiyas ni nini, istiqra ni nini, tamthili ni nini, wala usianze kukuna ndevu hapo ulipo. Okay, aqsamul qadhiya ghairu mubashir, tuna at-tanaqudh, tuna al-aqsu al-mustawi, tuna aqsu an-naqidhi. Alqadhiya ni nini? Pengine unaniuliza qadhiya nini? Qadhiya maana yake ni mahtamala sidqu wal kidhbu li dhatihi. Ni jumla ambayo inakusanya maana ya ukweli na uongo. Yani yenyewe upo uwezekano ukahukumu kwamba hayo maneno ni kweli au uongo, au murakabu tamu, au taarifu nyingine qadhiya wanasema ni murakabu tamu, khabaru tena ni khabari, yahtamilu sidka wal kidhba lidhatihi kama jaa fi sulam almunawrak, kama ilivyokuja katika sil munawrak. Wakasema hivi mahtamala sidquhu lidhatihi jara indahum qadiyatun wa khabara, imekuja katika sulam almunawrak hivyo. Haya, alqadhiya nawaani. Qadhiya sasa inagawanyika sehemu kuu mbili, hamliyatun wa shartiya. Qadhiya hamliya na shartiya. Hamliya ni kadhia ambayo hukima fiha bithubuti shay'in li shay'in, pamehukumiwa kuthibiti kitu kwa ajili ya kitu fulani, au nafihi, au kutokuthibiti hicho kitu. Mithlun, mfano tunasema alalamu hadithu, hii ni mujab, inathibitisha kwamba ulimwengu nini umezuka. Fahadhi qadhiya mujab au ghairu mujab, au qadhiya hamliya inaweza ikawa sio mujab, salib, yani inakuja kukanusha. Mithlu sharikullahi ghairu mawjudi, mshirika wa Mwenyezi Mungu hayupo, maanake Mungu hana mshirika eh? Tupo sawa eh? Aina ya pili ya qadhiya tunasema alqadhiyatu shartiya, qadhiya shartiya. Alqadhiya shartiya nawani. Qadhiya shartiya nayo inagawanyika sehemu kuu mbili, mujabu wa salibu. Mujibu ni qadhiya ambayo inakubali, salibu kukanusha kwake. Mfano mtu qadhiya shartiya anasema idha ashraqat ash-shamsu fannaharu mawjudu, jua linapochomoza basi mchana ndo upo. Hii inakuwa mujabu. Salibu laisa kullama daqqat aljarasu faqad hana darsu, si kila mara inapogonga kengele basi umekaribia wakati wa masomo.
Hizi ni kadhiyatani wa rabitu adatu sharti wa huwa kullama wa saliba. Arkanu qadhiya hamliya, nguzo za qadhiya hamliya. Qadhiya hamliya ina nguzo tatu tu. Maudhu, tushamsoma maudhu ni nini. Mahmulu, tushamsoma mahmulu nini. Nisbatu bainahuma, na ile nisba iliyokuwa kati yao. Maudhu maana yake ni mubtada, mahmulu ni khabari. Tupo sawa sawa eh? Okay. Alhamliyatu, qadhiya hamliya kad tatarakabu min mufradaini, huja ikaundika kutokana na mufrad mbili. Mfano zaidun qaimu, zaidun ni mufrad, qaimu mufrad. Au murakkabaini, au ikaundika kutokana na murakkabu mbili. Kwa mfano ghulamu zaidi jamilul wajhi, murakkabu naqis, murakkabu naqis, sawa? Au murakkabu naqis wa mufradi, au inaweza qadhiya ikaundika kutokana na murakkabu naqis na mufrad na mufrad. Mfano ghulamu zaidi qaimu, ghulamu zaidi ni murakkabu naqis, qaimu ni mufrad. Sheikh wangu. Arkanu alqadhiyati ashartiya, nguzo za qadhiya shartiya. Qadhiya shartiya laha ruknani. Qadhiya shartiya ina nguzo ngapi? Ina nguzo mbili. Muqaddamu, nguzo ya kwanza inaitwa muqaddam, na ile nguzo ya pili tali. Muqaddamu ndio jumla ya kwanza, sharti ya kwanza ya jumla shartiya, na sharti ya pili inaitwa nini? Inaitwa tali. Tanbihatu sheikh wangu. Tabayana, imebainika anna alqadhiyata shartiya, qadhiya shartiya tatakawanu min aljumlataini tammataini. Qadhiya shartiya inaundika kutokana na sentensi mbili zilizokuwa zimekamilika. Tammaini. Thania, alqadhiya shartiya laysa tarafuha mawdhu' wa mahmulu. Qadhiya shartiya zile tarafu zake sio maudhu na mahmulu, li'annahu laysa mafaduha thubuta, li'annahu laysa mafaduha, kwa sababu hayakuwa yale mafudio li'annahu laysa mafaduha thubuta shay'in akhar, kwa sababu makusudio yake si kuthibiti, sio kuthibitisha kitu chengine, bali mafaduha, bali makusudio yake ni ta'liqu shay'in ala al-akhar, kukihusisha kitu na juu ya kitu chengine, kama raaina, kama tulivyoona, fi ta'liqi tulu'i nahari, katika kuhusisha kule kuchomoza mchana, ala shuruki shamsi, juu ya kuchomoza jua. Amma alhamriya, ama qadhiya hamriya, la ta'rika fiha, hakuna mahusiano ndani yake, bal fiha thubutu shay'in shay'in, bali kuna kuthibitisha kitu kwa ajili ya kitu chengine. Naona somo letu la leo tutaishia hapo. Wa billahi tawfiqi, nikuombe usisahau kulike na kusubscribe channel yetu, lakini pia kualika wengine kuhudhuria darasa yetu hii ili manufaa yapate kuenea kwa wengi. Leo tutaishia hapa na nikuage wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.